Ndicho alichokisema Wema Sepetu baada ya beef kubwa ambalo lilikuwa limetanda sana kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yamezuka. Nafikiri utamsikia Wema Sepetu mwenyewe akiongea kwamba beef letu mimi na Aunty Ezekiel lilikuwa ni beef letu mimi na yeye, lakini mashabiki waliweka kwa ukubwa zaidi, au ndugu jamaa na marafiki ambao wanatuzunguka waliweka kwa ukubwa zaidi kwamba and of course kuna vitu ambavyo havitakiwi kuingilia kwenye bifu lolote. Msikilize Wema Sepetu huyu hapa kwenye line.
Yaani kitu ambacho naweza tu kuambia mashabiki wangu kwamba wasije wakasema eti wanafuata mkumbo wangu kwamba nisipokuwa naongea na mtu fulani na wao wasiongee naye, au nisipokuwa napatana na mtu fulani na wao wasipatane naye, kwa sababu mwisho wa siku wao ndo wanakuja kukaa kama vile wanakuwa wanatia aibu. Wao wanipende mimi, sawa, wanipende mimi kama Wema. Mimi ugomvi wangu na watu wangu wauache kama jinsi ulivyo, kwa sababu anytime, anywhere, any place naweza nikapatana nao. Kwa hiyo na mimi ni binadamu as Tiake said kwamba sisi sio malaika, tunapishana, tunagombana, hata kama mzazi na mama na mtoto wanagombana. Kwa hiyo wewe utakuwa kila siku unasubiria Wema sasa hivi haongei na anti, na sisi hatuongei na anti. Mnajua wameongea hawaongei kwa sababu gani? Kwa hiyo wao kama mashabiki wa play part yao kama mashabiki and kufanya kukuza ugomvi wa mtu au wa watu. Ugomvi umekuwa basi ndo na wao wanaanza kuweka hapa na huku, wanaanza kuweka matabaka. That is not right. Yani that is not right. Kwa sababu sisi kama sisi tunagombana kila siku. Mimi na huyu msichana tunagombana kila siku. Sijui unanielewa. Kwa hiyo na waga tumeshai kusema kwamba ugomvi wetu ukitokea msiingilie. Yani as in iko hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mtakaokuja kuona aibu ni nyinyi ambaye mtajifanya mnaingilia, kujifanya mnaleta maneno, mnafanya nini. So hivyo kama sasa hivi tumeshapatana zetu wenyewe hatuna.
Okay, nafikiri ushamsikiliza Wema Sepetu kwa hicho ambacho amekiongea. Amezungumzia sana mashabiki ambao yeye akiwa na ugomvi na star yoyote kwamba mashabiki wa Wema Sepetu wanakuwa hawampendi. Let's say Wema Sepetu ana beef na Diamond, basi mashabiki wote wa Wema wanakuwa hawampendi Diamond. Let's say Wema Sepetu anakuwa na beef na Aunty Ezekiel, basi mashabiki wote wa Wema wanakuwa hawampendi Aunty Ezekiel. Kama umemsikiliza vizuri, nafikiri utakuwa umeelewa kile ambacho alikuwa anakimaanisha kwamba yeye alikiwa na bifu na msanii yoyote au akiwa na bifu na msanii yoyote ambaye ni maarufu, basi shabiki kama shabiki unatakiwa kubaki katika position yako, unatakiwa kubaki kwenye ile position ya wewe kuendelea kuwa shabiki. Exclusive interview ambao Aunty Ezekiel amefanya akiwa na Wema Sepetu kwenye red carpet ya TVE. Shukrani sana kwa TVE kwa kufanya interview nzuri sana, lakini pia utamsikiliza Aunty Ezekiel kwa kile ambacho amekisema kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunapitia sisi kama wasanii. Leo tunaweza tukagombana, kesho tunaweza kupatana, lakini pia ameongezea vitu ambavyo yeye anaviona kama mastaa, yeye ambavyo anaviona kama familia au jamii ya watu maarufu. Huyo hapa kwenye line.
Katika maisha kila kitu kinatokea. Unaweza ukawa una mtoto umemzaa mwenyewe, pia kuna siku mkakorofishana. So sisi sio malaika, sisi ni binadamu. Kwa hiyo hata vitu ambavyo vinatokea ni vitu ambavyo vinatokea katika hali ya kibinadamu yoyote, mtu yoyote inaweza kumtokea, sio sisi tu. So siwezi kusema eti nini kilitokea, ilikuwaje, lakini ni binadamu, ilitokea na ikatokea. Mwisho wa siku, unajua mashabiki au social media wanapenda kushabikia vitu ambavyo wanakuwa hawajui ndani yake kuna nini. Yes. Sisi familia zetu wenyewe walishakuwa wanaingilia maugomvi yetu, ila sasa hivi ninavyokuambia hata tugombane vipi, yani utakuta mama Wema ananipigia, vipi uko salama dada, wewe vipi iti yake sijui, yani hata wasikie tumegombana nini, kwa sababu wameshaona kwamba ni watu na maisha yao, yani tuna maisha yetu binafsi ambayo hayawahusu watu wengine. That's why hata tukiona kwamba mashabiki wameingilia hiki, huyu anamtukana huyu, huwa hatuingii katikati. Si tunaishia tu, huyu kablock, huyu kafanya nini, kila mtu aendelea maisha yake. Siku ambayo tunajisikia wenyewe maisha yanaendelea.
Hivi kwanza kwani ulini block?
Nilikublock, yes. Yeah, nilikublock.
Maana ni
Kwa una one block leo au?
Taangalia.
Hata mimi mwenyewe WhatsApp siko naye. Kwa hiyo tunaangalia vipi je?
Yes, hicho ndicho ambacho alikuwa amekisema Aunty Ezekiel. Nafikiri utakuwa umeshakisikiliza vizuri na umekiweka katika position ambayo unaweza ukakijudge au unaweza ukakizungumzia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa ambacho mimi nimekigusa au kikubwa ambacho mimi kimenigusa ni baada ya Aunty Ezekiel kuhusisha familia zao mbili, familia ya Wema Sepetu lakini pia na familia ya kwake, kwamba hata kama yeye amegombana na Wema Sepetu, lakini pia ndugu zake, mama mzazi wa Wema Sepetu anaweza akampigia tu Aunty Ezekiel simu na kumsalimia kwamba unaendeleaje auntie, uko fresh, licha ya bifu ya hao mastaa wawili au nguli wa Bongo Movie hao wawili. Ni kitu ambacho kimeleta impact kubwa sana kwenye jamii kuona mastaa wengi sasa hivi wamekuwa wakiclear zile beef, wamekuwa wakiclear zile beef ambazo zikiendelea. Lakini pia ukianza kuangalia kama Aunty Ezekiel alimblock Wema Sepetu Instagram, lakini sasa hivi ameunblock. Wema Sepetu pia anasema pia alimblock Aunty WhatsApp, lakini pia anaenda kwa unblock au wataangalia wenyewe kama wenyewe wataangalia, je, tutawezana? Ndicho alichokisema Wema Sepetu. Mimi naitwa Bonage David, endelea kuwa karibu na sisi kwenye social platform zetu. Tunazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia kwa jina moja tu, The Minutes TV. Twitter The Minutes TV, tunatumia Instagram. Asante kwa kuwa moja kati ya familia yetu. Kama una chochote cha kucomment kuhusu interview ambao walikuwa wamefanya Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu, unaweza ka drop comment yako hapo pia tukapita nayo. Kwa more information unaweza ka call au unaweza katupigia simu, unaweza katucheki WhatsApp kwa namba 06 07 68 46 51 31 kwa chochote kile ambacho unahisi kinaweza kikaleta impact kubwa sana kwenye online TV yetu. Chao.